Natoa tahadhari kwa wenye shule na walimu. Wenye shule ni pamoja na serikali. Shule nyingi ziko TAMISEMI, ziko serikalini, lakini nyingine za watu binafsi, nyingine za makanisa, nyingine za hivi kama ya Islamic shule, zote hizo tunapenda kutoa wito kwa walimu na wenye shule wasimamie malezi ya vijana, watumie bidii zote kuhakikisha kwamba swala la maadili na malezi mema ni swala muhimu sana kwa watoto jinsi wanavyofanya. Walimu tuna kazi ya kuwasaidia wazazi, na walimu wanafanya kazi nzuri sana. Labda niseme hivi kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza, lakini itakuwa ni bahati mbaya sana watu tukadhani kwamba walimu wetu hawafanyi kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri sana, na sisi tusingependa walao hata mwalimu mmoja au wawili au shule moja ikaacha kusimamia malezi bora na maadili, kitu ambacho kinaweza kuharibu vijana wetu wote. Kwa hilo tutalisimamia na tutaongeza bidii, na ninalaani vikali sana wale walioruhusu ule mchezo wa shule hizo waliokutana shule mbili tofauti pale Kisarawe, mchezo waliokuwa wanaofanya na picha zikapigwa. Haiwezekani walimu wakawa hawakujua, na tunajua hapo ilikuwa sio hapo pekee tumeona klipu hiyo. Shafanya uchunguzi, imekuwa ni kawaida ya kuachia, kujiachia, hairuhusiwi, na tunalaani vibaya sana vitendo vile, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tutachukua hatua zaidi kwa pale ambapo tutajua kilichotokea leo au kilichotokea juzi, lakini vyote hivyo havikubaliki. Na hilo swala la maadili linaenda hata katika kusimamia mitihani, hata katika kufundisha darasani, kuhakikisha kwamba tunatumia haki, tunafanya vizuri, tunachowafundisha wanafunzi ndicho hicho tunachotaka wakifanya katika maisha. Tukiwafundisha kwenye mtihani tuibiane, tunawaambia kwamba kwenye maisha twende tukaibe. Sasa akitoka pale akiwa mwizi, hata akifanya vizuri, kakabidhiwa ofisi ya serikali akawa mwizi, basi tutakuwa tumechangia kuleta uharibifu. Kazi yetu ni kuwasaidia watoto wetu wafanye vizuri, lakini wafanye vizuri kwa kuzingatia weledi na maadili na malezi bora, na hilo tutaendelea kulisimamia. Tunafanya vizuri sana, lakini tukiona mahali pamoja tutakuwa wakali kweli kweli kuzuia hilo. Lakini zaidi ya hayo, kuna mmomonyoko wa kimaadili ambao ni makosa ya jinai. Yapo, limetajwa hapa. Kuna visa vya baadhi ya walimu wachache sana kujaribu kutafuta mahusiano na wanafunzi, watoto. Hukumu inafahamika, sisi tutafuatilia, na hata sasa hivi nafuatilia kesi moja. Tutafuatilia waendesha mashtaka wasimamie mashtaka haya vizuri. Hao wote nitawaita mabaradhuli wanaotaka kuharibu vijana wetu, watoto wetu, wahukumiwe, wafungwe, kwa sababu sheria ipo, na tutasimama na sheria kuhakikisha kwamba tabia hizi zinakomeshwa na wanaofanya hivi wanaadhibiwa, wanakoma, hawarudii tena.